Yes, naam mwanamichezo, karibu katika chaneli yako hii ya YouTube. Naitwa Junior na hii ni Junior Media. Michezo, habari pamoja na burudani. Nikushukuru sana kwa wewe ambaye ndo mara yako ya kwanza unaungana nami na unafungua klipu hii na kuangalia kile ambacho kimejiri katika viwanja mbalimbali vya kimichezo. Naitwa Junior, nitakuletea kile ambacho kimejiri ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Tuungane nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, na nikikuripotia taarifa kutoka kule katika klabu ya Yanga ambapo nyota wawili wa klabu hiyo Kennedy Musonda na Clatous Chama wameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa la Zambia kuelekea kwenye mchezo miwili ya kuwania nafasi ya kushiriki AFCON mwaka 2025. Hata hivyo, beki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Valentin Nouma hajaitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa la Burkina Faso kama klabu ilivyoarifu hivi majuzi. Mchezaji pekee anayecheza ligi ya Tanzania aliyeitwa katika timu hiyo ni Aziz Ki pekee anayecheza Yanga Africans. Na mwanamichezo, habari zingine ambazo tumekusogezea katika akaunti yako hii ya YouTube ni kwamba nyota wa klabu ya Simba Joshua Mutale amerejea kikosini baada ya kukosa mchezo uliopita kwa sababu ya majeraha aliyokuwa nayo. Mutale sasa arejea kikosini. Kiungo wa klabu ya Namungo FC Amade Momade ameitwa nchini Msumbiji kuiwakilisha timu yake ya taifa kwa ajili ya michezo ya kufuzu AFCON 2025. Hata hivyo, taarifa zingine mwanamichezo, ambapo kwamba mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Namungo Omar Kaya ametangaza kujiuzulu katika nafasi hiyo mara baada ya michezo miwili ya ligi kuu ya NBC ambayo Namungo imepoteza yote. Akiandika katika mtandao wake wa Instagram, Omari ameandika haya: mimi Omar Kaya siku ya leo tarehe 30 Agosti 2024 nimewasilisha kwa uongozi barua kujiuzulu nafasi ya utendaji mkuu wa klabu ya Namungo Football Club. Hivyo napenda kuwashukuru uongozi, benchi la ufundi, wachezaji na mashabiki wote wa klabu ya Namungo katika kipindi chote nilichoitumikia klabu kwa ushirikiano wao kama familia. Niwatakie safari njema katika kutimiza malengo ya klabu inshallah. Aliandika haya maneno haya aliyekuwa mtendaji mkuu wa klabu ya Namungo Football Club Omari Kaya. Taarifa zingine mwanamichezo, ambapo klabu ya Al Ahly imeripoti kusaini saini ya mshambuliaji wa kimataifa kutoka Nigeria Victor Osimhen akitokea Napoli. Osimhen imemtumia kiasi kadhaa cha pesa ambacho kilitumika kama kusaini mkataba wa miaka 4 na klabu hiyo. Chelsea imeshindwa kushindana na Wasaudia ili ilikubali tu yaishe. Asubuhi ya leo imeripotiwa Ivan Toney mshambuliaji wa Brentford amekubali kujiunga na miamba hiyo ya soka ya Al Ahly. Na mwanamichezo, nikushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami. Hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Kwa habari nyingi za kimichezo ambazo zimeweza kujiri ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania utazipata hapa, na kutokea hapo utapata kujua kile ambacho kinaendelea ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Majina yangu naitwa Junior na hii ni Junior Media. Usiache kubonyeza alama ya neno subscribe, ambayo baada ya kubonyeza alama hii utaweza kuwa mtu wa kwanza kupata kila notification pale unapokuwa live kwenye masuala ya kimichezo na masuala mbalimbali ya kijamii yale ambayo yanatokea sehemu mbalimbali. Nikushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami, lakini kukumbushe mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine vijavyo vizuri na bora zaidi kutoka katika chaneli yako hii pendwa. Nikutakie siku njema mpaka wakati mwingine. Bye bye.